KeepLeft.
Joel Lwaga ni mtu ambaye ninaamini katika kufanikiwa, naamini katika maono, katika vitu ambavyo Mungu ameviweka juu ya maisha yangu. Ni mtu anayetumia fursa, ni mtu ambaye hachezei fursa kabisa. Hizi nyimbo zinahusika sana na maisha yangu sababu nimepitia vitu vingi sana kwenye maisha yangu, na pamoja na umri mdogo nilionao, lakini nimepitia vitu vingi sana na hivyo vimenipa experience tofauti tofauti kwenye vipindi tofauti tofauti vya maisha yangu. Wimbo kama Sitabaki Nilivyo niliwahi kusema hata mara nyingi kwamba ni wimbo ambao Mungu aliuweka huo ujumbe ndani yangu, Roho Mtakatifu aliuisha hiyo melody na ujumbe ndani yangu nikiwa katika hali fulani ngumu tu, katika hali fulani ya sintofahamu, ya kutokuelewa nini kitaendelea kesho. Katika hali zote, katika nyanja zote za kimaisha. Lakini namshukuru Mungu akanipa neno la tumaini, neno la ujasiri ya kwamba sitabaki kama nilivyo. Lakini pia nimepitia vitu vingi kama ninavyosema. Nimewahi kuumwa wakati fulani kwenye maisha yangu na nikaona kabisa huu ndio mwisho wa ndoto zangu, lakini nikavuka na nikaendelea mbele. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinahusika na mimi moja kwa moja. Maisha yangu hayajawa smooth sana, yamekuwa ni yenye ups and downs nyingi, lakini namshukuru Mungu kadri siku zinazozidi kwenda Mungu ananishindia na ananipa kuwa hodari na imara zaidi. Kwa hiyo ni nyimbo zinazotokana na mtu ambaye ndani yake ni jasiri na hodari kutokana na experience tofauti tofauti ambazo Mungu amempitisha katika maisha yake na ameshinda. Yeah. Anyway, nakumbuka kuna siku moja tulikuwa utotoni, sio siku za karibuni, ni utotoni, ni siku nyingi. Tulikuwa tunacheza mtaani. Sasa tulipokuwa tunacheza, mzazi wa yule mwenzetu mmoja tulikuwa tunacheza naye akaja na akawa anamwambia yule mtoto wake kwamba kwa nini unacheza na watoto wa ajabu ajabu, watoto wa maskini, kwa nini unacheza nao? Yani wewe ni unatakiwa ukae ndani. Na alimwambia vile, na akatuambia na sisi tulikuwa tunacheza na yule mtoto mwenzetu kwamba sitaki tena nikuone na watoto wa ajabu ajabu, na akatuambia sisi marufuku kuona karibu na mwanangu. Nakumbuka niliumia sana, nikarudi nyumbani nikamuelezea mama, mama akaniambia tulia, itakuwa sawa tu, unajua. Kwa hiyo kiliniumiza, ni muda mrefu, ni zamani. Yeah, kitu kimepita. Ambacho natamani kuwafanyia jamii ni kwa sababu kitaaluma mimi mbali na muziki, kitaaluma mimi ni mchumi. Kwa hiyo nimekuwa mara nyingi natamani kutokana na profession yangu, mshauri wa kiuchumi, kushauri watu kuhusiana na mambo ya fedha, kuhusiana na mambo ya uchumi, unaona, kushauri makanisa, kushauri taasisi mbalimbali. Lakini hili wakati mwingine linapitia challenge sana katika kulitekeleza kwa sababu mara nyingi nakumbuka nilikutana na mtu mmoja nikampa qualification zangu za kidarasa za kishule, akaniambia Joel ni sawa, lakini ili uwe mshauri mzuri wa kiuchumi maana yake lazima uwe pia uwe na experience ya kutosha katika biashara au katika nyanja hiyo. Kwa hiyo linakutana nalo kwenye changamoto, lakini naamini Mungu kadri siku zinazozidi kwenda nitazidi kujiestablish katika biashara mimi binafsi, na ili niwe na uwezo wa kuwa mshauri mzuri ambaye anafanya kwa vivid example kushauri watu juu ya fedha, juu ya uchumi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kiko ndani yangu pia, na hata watu wachache ambao nakuwa karibu nao huwa napata nafasi ya kuzungumza nao na kuwashauri jinsi gani unaweza ukajikwamua kiuchumi, unaweza ukahakikisha unakuwa na utunzaji mzuri wa fedha, unapangilia matumizi yako mazuri ya fedha ili kuweza kueconomize, yeah, na vitu kama hivyo. Kwa kweli hilo ni swali pana sana, na nafikiri nikizitaja hizo sifa hapa naweza nikawasababishia watu wengine wakaanza kujipima na kuona wanazo, wana qualify, na kumbe hizo sifa tu sio hicho peke yake, kwa sababu mbali na hizo sifa kuna sauti ya Mungu pia. Kwa hiyo niwe mkweli, kwa sasa hivi ni ngumu sana mimi kutaja hizo sifa. Yaani mimi mwenyewe ni kama sizielewi bado.
Nafikiri kuna kitu ninacho nachokihitaji, lakini mbali za hapo naisikiliza zaidi sauti ya Roho Mtakatifu kwa yule mtu ambaye Mungu amenipangia kwa maisha yangu. Makundi hapo kuna Glorious Worship Team, kuna Next Level na mengineyo. Sijui labda kama ulikuwa unamaanisha makundi gani. Niwe mkweli kwamba katika gospel mimi nimekuwa nikisikia hivyo vitu, binafsi sijakutana navyo kiukweli, lakini nasikia sikia kuna makundi tofauti tofauti. Kuna wanaosema sisi tunaimba live, sisi hatuimbi live, sijui hao wengine wanaosupport, yani kuna vitu kama hivyo. Lakini mimi namshukuru Mungu, nimejitahidi kwa sehemu yangu, nashirikiana na waimbaji wote na waimbaji ambao walitutangulia, kaka zetu, dada zetu, niko nao karibu, na waimbaji hata na hata ukiangalia kwenye page yangu mara nyingi mimi napost waimbaji wa aina zote wanaochipukia, hata ambao tuko pamoja, wanaofanya vizuri. Mtu akitoa kazi yake utaniona nakuwa mbele sana kupost kazi ya watu na kuonyesha kwamba binafsi mimi kwangu sina makundi. Kwa hiyo mimi binafsi yangu niko na karibu na waimbaji wa aina zote, japo nasikia kuhusu hayo makundi, lakini kiukweli sijapata nafasi ya kuwa encounter kabisa na kuona hivyo vitu vinaendelea ni nini. Namshukuru Mungu kwa Chris Shalom ilikuwa ni tofauti kidogo, kwa sababu kwanza jamani mnyenyekevu, hana makuu, unafahamu, lakini pia sio mtu wa masharti mengi, na tulisha match, tulisha bond hata kabla tujaingia studio. Kwa tulipoingia studio tu jamaa aliposikia tu ule wimbo akaupenda na akafanya freestyle yake pale ambapo baadaye alikuja kuimalizia aliporudi Nigeria. So sikukutana na vitu vingi vigumu. Nakumbuka hata producer Masanja atakuwa ni shahidi, tulikuwa na wakati mzuri sana ile siku studio. Tulikuwa na wakati mzuri kabisa kwa sababu ilikuwa ni kama ni watu wote wa level moja au wa nchi moja, kwa sababu ilikuwa ni fun, it was a fun, ilikuwa ni fun moment ambayo tuli enjoy. Kwa hiyo sikukutana sana na ugumu. Ugumu nilikutana nao wakati wa kushoot video, kwa sababu Chris Shalom alikuwa ameitwa Nairobi kwa ajili ya shughuli nyingine na mimi nilikuwa nimeitwa kwa ajili ya shughuli nyingine. Kwa hiyo tulipokuwa kule wakati tuna shoot, yule mtu ambaye alikuwa ndo yuko na Chris Shalom alikuwa pia na ratiba zake. Kwa hiyo ilikuwa sasa namna gani ya kuingia kwenye ratiba za huyo mtu aliyemleta Chris Shalom, at the same time tuna shoot video. Kiukweli hapo tulikutana na wakati mgumu. Wakati mwingine unamwambia Chris Shalom ratiba ni muda fulani wa kushoot, jamaa kule anatoa ratiba labda ya interview redioni au anatoa ratiba ya event na vitu kama hivyo. Kwa hiyo kwenye video kidogo tulikutana na changamoto, lakini studio namshukuru Mungu ilikuwa very smooth kabisa. Siku ambayo sitaisahau kiukweli ni siku ambayo ilikuwa ni Africa Let's Worship. Ilikuwa ni event ya Afleo. Nafikiri mwaka 2013 ile kama sio 12. Ni siku ambayo ilikuwa ni mara yangu ya kwanza kusimama kwenye jukwaa kubwa la watu takriban zaidi ya 5,000 katika kanisa la kwa Askofu Gamanyo kule Mbezi Beach. Nakumbuka ile siku hata siku mbili kabla ile siku usingizi ulikuwa ni mgumu kuja, kwa sababu nilikuwa sijawahi kusimama kwenye jukwaa kama hilo. Lakini namshukuru Mungu nilisimama na nikafanya kama mtu ambaye ni experienced kabisa. Nakumbuka niliimba nyimbo zaidi ya 14 ile siku kwenye usiku mmoja. Niliongoza mass choir kuimba nyimbo zaidi ya 14 na kwa kurudia rudia. Kwa hiyo ni siku ambayo kiukweli sitakuja kuisahau na watu walinipokea vizuri. Namshukuru Mungu sana. Mimi ambacho ningeweza kusema au kama ningekutana naye Rose, ningemwambia tu Rose, wewe ni mtumishi wa Mungu. Ningeanzia hapo kwa sababu tumemfahamu Rose kama mtumishi wa Mungu. Tumemsikia Rose kama mtumishi wa Mungu. Nyimbo zake zimehudumia maisha ya watu wengi. Kuna wakati ambao nchi nzima hii kulikuwa ni ngumu sana kukuta nyumba ambayo haina kanda Rose Muhando. Nyimbo zake zimeokoa watu, nyimbo zake zimeponya watu. Kwa mimi ambacho ningekisema tu kwamba Rose, wewe ni mtumishi wa Mungu. Au mtu yoyote akiniuliza nitamwambia Rose ni mtumishi wa Mungu. Anayoyapitia sasa hivi au changamoto alizonazo sasa hivi, mimi siwezi kusema lolote au siwezi kunyanyua mdomo kusema, kwa sababu ninapomuona mtumishi wa Mungu mwenzangu anapitia changamoto kama hiyo au anapitia kwenye bonde la mauti la aina hiyo, nafikiri the best thing mimi kufanya si kutaka kukandamizia au kutaka kuelezea na nini, zaidi sana ni kumuombea kwamba Mungu amvushe kwenye hiyo changamoto. Ikiwezekana, kama Mungu bado, Mungu ndo anayejua, Mungu ndo anayetoa nafasi kwa watu.
Kama Mungu bado anayo nafasi kwa ajili yake, basi amrejeshe na kumrudisha tena katika huduma. Kama ni Mungu ndo anayepanga, anajua chochote, ile hatima ambayo Mungu ameipanga juu yake na ikatokea. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea, kikubwa ni tusisahau kwamba ni mtu ambaye Mungu alimtumia kwa viwango vikubwa, alituwakilisha vema nchi hii, aliwakilisha vema muziki wa Injili, aliuheshimisha. Kwa hiyo kikubwa ni kumwombea na kuona kwamba ifike wakati Mungu amvushe katika hiyo changamoto, kwa sababu we all pass challenges, tunapitia challenges nyingi. Kuna watu hawasemi tu, kuna watu wanajikaza, wanapitia tu umuhumu, yani wana smile na wanao smile, eh? Wanacheka na wanaocheka, lakini akikaa peke yake, tukikutana kwenye ibada za kusifu na kumwabudu Mungu, wote tunanyanyua mikono juu, tunalia wote, tunaonekana kama wote tuko sawa. Lakini si kweli, tuko na challenge, tuko na magumu tunapitia, lakini tunajizibia umo umo. Sasa inapotokea mwingine challenge yake imekuwa kubwa kiasi kwamba imefumuka na jamii nzima inajua, huu ni wakati wa kumwombea zaidi. Huu ni wakati hata watu walio karibu naye kumsaidia kisaikolojia, kuzungumza naye, kwa sababu challenges, we all pass through challenges. Na leo unaweza ukalizungumza sana la mwenzio, lakini kama hujawahi kupitia kwenye challenge ni rahisi kusema, lakini kama umewahi kupita kwenye hali ya changamoto, hutakuwa na mwepesi wa kusema. Zaidi sana utamwombea na kumsihi Mungu ambadilishe na kumrudisha katika hali yake ya usawa aliyokuwa nayo. Ni swali pana, lakini Joel Lwaga ni binadamu kama binadamu wengine ambaye nina madhaifu yangu na nina strength zangu, lakini ni mtu ambaye ninaamini katika kufanikiwa, ni mtu ambaye ninaamini katika maono, katika vitu ambavyo Mungu ameviweka juu ya maisha yangu. Joel Lwaga ni mtu asiyeamini katika kushindwa kabisa, hata siku moja. Yaani neno kushindwa kwenye akili yangu au kwenye maisha yangu huwa halipo. Na ni mtu anayetumia fursa, ni mtu ambaye hachezei fursa kabisa, na ni mtu mwenye bidii na kujibidisha katika kufikia malengo yake. Katika mojawapo ya weakness zangu, Joel Lwaga ni mtu ambaye anaumia sana anapoona kitu chake hakijaenda vile alivyotakiwa, lakini pia ni mtu ambaye wakati mwingine naweza nikakasirika kwa haraka, kitu kikiwa kimenifanya niwe upset, naweza nikakasirika kwa haraka, lakini naweza kurudi tena haraka nikawa sawa na kila kitu kaenda sawa. Yeah. Moja wote tuwe na uwezo kufanya matamasha ya live. Tunaanza vizuri, tumeanza vizuri, tunaenda vizuri, lakini natamani tufike mahali hata ambao bado wanaendelea kujitahidi na kuchechemea na nini, Mungu atuwezeshe. Tunaweza kuandaa big concerts za live concerts kubwa na waimbaji wote, kusiwe na matabaka ya hawa ndo wanafanya live, hawa hawafanyi live, no. Na hilo litawezekana kwa kutia bidii, lakini pia uwekezaji uongezeke, vyombo vya muziki vya live viwepo vingi, isiwepo mahali fulani tu, au asiwepo ni watu wawili watatu ndio wenye uwezo wa kutoa hivyo vyombo vya live hapa mjini, kukodisha na vitu kama hivyo. Watu wa invest, vyombo viwepo, equipment ziwepo, kumbi ziongezwe, tuwe na kumbi kubwa kama wenzetu nchi za jirani wana kumbi kubwa za ndani. So tunafanya concerts hizo za mara kwa mara ili watu wote wapate hiyo changamoto. Kama wenzetu South Africa leo ni ngumu sana kumkuta mtu tena anafanya playback, ni kwa sababu watu wote equipment zinaruhusu, lakini watu wote wamejiingiza humo. Hata waimbaji wa zamani, hata marehemu kwa mfano Sifiso Ncwane ni mtu alikuwa anafanya playback, lakini leo wote hata kabla hajafa alirudi, wote wakarudi kufanya live. Leo hii hata tamasha za Rebecca Malope nani, huwezi tena kukuta ma playback. Kwa hiyo natamani muziki wetu ufike huko, kwa sababu huko kutatuvusha zaidi mipaka. Kwa sababu utafanya playback hapa nchini, lakini kesho kesho kutwa ukialikwa South Africa, ukialikwa Nigeria, unatakiwa usimame kwenye majukwaa makubwa. Wewe usifanye playback, watasubiri upande na wanamuziki wako uimbe. So tujitahidi, tutunze sauti, tufanye mazoezi, tujifunze zaidi ili tufike pale ambako wenzetu wamefika, na naamini itafikisha muziki wetu mbali.
KeepLeft